Alafu sasa kitu ambacho ukijui leo nimekuletea zawadi. Yaani mimi leo nimejikaza kweli. Nikasema mtoto mzuri Mirasha lazima ale kuku. Sawa. Sasa wewe kusema kwamba hutaki kunikubalia mimi Kinyonde kinyondele, eh? Tatizo liko wapi? Mimi nakupa kuku huyu. Alafu kuku ni mwenyewe wa Kiswahili. Sawa. Yaani unavunja mfupa shuti mfupa kunoga. Yaani mtoto nikukutazama Mirasha, eh? Mtoto upo kama Rihanna. Alafu mimi ukiniangalia shalobalo Isamu hivi, eh? Yaani nipo kama Jay-Z na viimba hivi. Ukiwa na mimi inakuwa pea. Eh? Yaani wazungu wamesema people's power. Eh? Yaani nguvu. Sasa kusema wewe unapokuwa unaniacha acha kusema kunikataa kataa Kinyonde, kosa langu liko wapi? Unasemaje mtoto? Unanipenda?
Dada yangu anapitia wakati mgumu sana, na leo ana siku ya pili ya jala, na hiyo yote ni kwa sababu yako. Cha ajabu umekaa kimya tu, na zimebaki siku 3 tu anakwenda kuolewa.
Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha.
Kinyonde, hivi unataka niongee lugha gani ili upate kunielewa? Hmm? Maana Kiswahili umeshindwa kunielewa. Laiti ningekuwa naijua lugha yako, ningekuongelea, inawezekana ungenielewa. Nimeshakwambia sikupendi wala sikuhitaji kwa lolote lile. Nishakwambia na nitaendelea kukwambia, namheshimu sana kakaangu. Siwezi nikamvunjia heshima kwa sababu yako.
Yaani Mirasha, mbona swala dogo tu hilo? Hivi Mirasha, kwani mimi kaka yako simuheshimu? Mimi kaka yako kwa nini nimemkosea? Mimi nimekuja nimemtukana kaka yako hapa? Mimi Kinyonde nimekuja na kupenda wewe. Yaani mimi nakulambela wewe leo lundu. Sawa? Sasa ukisema kwamba wewe eti yaani kwamba sijui kaka yako nankosea, yaani Mirasha jamani, Mirasha mtoto mzuri.
Kwa hiyo umekaa huko umefikiria ukasema nikimpelekea Mirasha kuku ataniambia ananipenda, si ndio manake? Hebu elewa kitu kimoja, alafu nitakiwa utambue kwamba Mirasha hana tamaa za kihivyo, si unanielewa? Anachonilisha kakaangu huwa nalizika nacho na nitaendelea kulizika nacho. Sina tamaa za kijinga hivyo. Hata ungekuja hapa ungeleta huba, nenda kang'oe gorofa huko leta hapa, usitegemee kwamba nitakwambia nakupenda.
Yaani hata kama nimekuja na kuku pia hutaki?
Alafu kitu cha mwisho, kama utaendelea kunifuatilia, unachokitafuta iko utakipata.
Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako.
Karibu kaka, si nikusaidie nini?
Asante, naomba nisaidie nyanya za 300, kitunguu cha 200 na dagaa la 1000, alafu na mafuta ya kupikia 500. Ila pesa yako sina, nadhani nitakupitishia kesho.
Yaani maelezo yote hayo, nyanya, kitunguu, hoho, karoti, inamaanisha unataka kukopa?
Eh, dada yangu nataka nikope maana kwa leo sina pesa.
Hivi unajisikia unavyoongea? Unataka kukopa asubuhi hii? Cha kwanza sikopeshi, haswa wewe sikukopeshi. Hivi taarifa zinazoendelea hapa mtaani unaziona kwako ni nzuri? Hivi wewe ni wa kulala kitanda kimoja na dada yako?
Eti.
Sasa dada yangu, hayo masuala ya mimi na dada yangu tunalala kitanda kimoja, tunalala chumba kimoja, yanafuata nini hapa? Mimi nimekuja kukopa vitu vya kupikia. Sijaja kuongelea masuala hapa ya dada na kaka. Wewe kama hutaki kunikopesha niambie tu mimi niende.
Kaka, usije ukanitilia nuksi bado asubuhi sasa hivi. Sikopeshi. Siwezi kukopesha. Yaani siwezi kukopesha wewe. Ah, siwezi. Wewe ondoka tu, sitaki kabisa, sitaki.
Sawa basi dadangu, kama umeshindwa kunikopesha, lakini kumbuka hii ni dunia, tutakutana tu. Mimi nikutakia asubuhi njema.
Ndio hivyo, siwezi kukopesha. Yaani siwezi. Tena hasa maisha yenu hayo ya kuigiza. Eti dada dada, kumbe mpenzi wako. Ha, kaka wa ovyo huyu. Ha.
Nitakutafuta kwa muda mwingine. Asante, nashukuru. Haya, sawa sawa. Siku njema. Okay. Niambie dadangu.
Kaka, si nilikwambia? Mimi mdogo wako kichwa mimi, matokeo yametoka hapa.
Ehe.
Sasa mimi sitaki nikwambie, ila nataka ujionee mwenyewe kwa macho yako, sitaki maneno. Angalia.
Ah! Ah, I say. Dadangu wewe ni genius. Wani ya 9.
Nilikwambia mi kaka. Yaani nilikwambia mimi ninavyosoma hivi kwa bidii alafu eti nje nipate 3. Yaani ningepata 3 ningeona kama zero, kwa sababu kama mwenyewe unaona nilipokuwa najituma vile kwenye kusoma.
Uje mimi atakuwa ameelekea wapi? Chooni hayupo, ndani hayupo. Huyo atakuwa ameelekea wapi? Mbona anaweza kunichanganya, yaani anaweza kunichanganya mapema yote hii. Yaani shule anataka kuitia mchanga. Hao ndo lile swala ambalo alikuwa ananiambia kwamba hamtaki yule mwanaume, atakuwa ashaenda kwa mbwa mwenzio, si ndio? Kumbe hajui kwa nini nimeitwa Koba eh? Sasa leo ndo atajua uchizi wangu. Ndo atajua akili zangu zilivyokuwa. Sina muda wa kuchelewa, na kama atakuwa ametoroka, haki ya mama. Hey. Ngoja nipambane naye.
Ah, sawa, yani kiufupi natamani wazazi wetu wangekuwepo. Wangeona hii furaha ambayo ninayo leo mimi kaka ambaye nimepewa furaha na dada yangu.
Kwa hiyo kakaangu, zawadi yangu vipi?
Dada, zawadi waga haisemwi, ila mimi zawadi yangu pekee kwako ni kuhakikisha dada yangu unasoma mpaka unatimiza malengo yako. Na uniambie nesi? Hapana. Profesa? Uniambie mwanajeshi? Uniambie chochote dadangu, niko tayari. Hiyo ndo zawadi yangu kwako.
Na mimi nakuahidi kakaangu, sitaweza kuangusha hata siku moja. Nitahakikisha nasoma kwa bidii mpaka natimiza malengo yangu na ndoto zote ambazo nimejiwekea. Maana unajua wewe ndo mzazi pekee uliobakia katika maisha yangu.
Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha.
Vipi hapo?
Safi za saizi jirani.
Hiyo safi hiyo. Mbona kama kuonekana kupoa poa saa hizi, kutokea wapi huko?
Unajua tena masuala ya utafutaji. Kwa hiyo nimetoka kwenye mazingira yangu ya kutafuta.
Yaani harakati za utafutaji kufanya upoe kama hivyo? Basi sawa sasa. Yaani mimi kiukweli nina jambo moja linanisumbua, linanitatiza. Alafu wewe jirani yangu, sawa? Yaani wewe jirani kufa na kuzikana. Sasa mimi ninapopata vitu vingine kama hivi vidogo vidogo hivi kusema nikae navyo kumoyo hapa, moyo mwisho wa siku utakuja kubutuka. Yaani mimi nimekaa ndani kwangu pale, nimetega sikio langu nyuzi joto 25. Nasikia sauti kwa mbali zinakuja. Nikajiuliza, hizi sauti mbona kama sizielewelewi? Sawa, nasikia usinishike hapo. Hapo kidogo na nitamasa na nitekenya. Mimi nikajua upo wewe ndani, kumbe wewe haupo. Sasa mimi friji langu aligandishi kidogo bovu, kofuresa limekufa, sawa? Yaani kofuresa friji langu alifanyi kazi kabisa. Sawa? Niseme tu ukweli, mkeo anakusaliti.